Chake.
Ulikuwa na takwimu gani ambazo zinaonyesha kwamba Lomalisa mwanzo hakuwa mzuri sana?
Nimekuwa na takwimu ambazo nimeona kwamba mashambulizi mengi yalikuwa akipitia upande wa Lomalisa.
Mimi hilo sijaliona. Mimi nimemwona alikuwa mzuri tangu anaanza, mechi inaanza mpaka mechi inakwisha. Alikuwa mzuri, alikuwa tena naweza nikasema yeye alikuwa sehemu ya msaada kwa baadhi ya mipira mingine, kwa sababu kuna mipira ambayo wengine walikuwa wanaweza wakaikosa, yeye akawa anakuja. Mpira ukienda kupigwa wa kona, Lomalisa unamuona kabisa kwamba huyu jamaa ni professional. Anatoka kwenye zoni yake anakuja kukaa kwenye namba 5, ambako namba 5 alikuwa anaondoka anaenda kwenye anaenda mbele kwa ajili ya kwenda kushambulia. Akishatoka yeye anakuja kukaa pale kwa namba 5, basi akirudi yeye anarudi kwenye zoni yake. Kwa hiyo mimi bado kwangu ni mchezaji mzuri sana na nimemuelewa na nimempenda sana.
Faisal Salum unamrate kwa asilimia ngapi leo katika mchezo wa leo?
Faisal Salum ukimsifia sana tutakuwa sasa kama itafikia hatua tunamuonea, kwa sababu haya mambo ni mambo ambayo anayafanya kila siku. Kwa hiyo ameshazoea, na hii ni goli lake la 700,000 kwa upigaji ule wa mbali. Hili la mwisho ni goli la 700,000 kama ana 62,521 hivi, kitu kama hicho, na hisi ndio goli lake la namna hiyo. Kwa hiyo sasa mtu kama anafunga magoli hayo, hizi ni takwimu tangu anaanza mpira kipindi yuko kwao Kizimkazi Wete kule. Kwa sababu babu yake ni Wawete na bibi yake ni wa Kizimkazi, alafu ana wajomba zake wanaishi pale mfereji wa Wima.
Ninyi kama mashabiki wa Yanga, mchezo wa leo mmeenda sare, imegawana pointi na Azam. Je, nafasi yenu ya kutetea ubingwa ipo wapi?
Nafasi ya kutetea ubingwa tulipata draw mara ngapi kwenye msimu uliopita? Draw 6. Sisi hatuangalii tu draw, hata kama tungefungwa mechi hii bado sisi ni mabingwa na tutaendelea kuwa mabingwa, kwa sababu bado hatuoni mtu yeyote ambaye anaweza akatusumbua zaidi na zaidi kwa ajili ya kukaa pale kileleni. Kileleni pale tutaendelea kukaa na tutatetema miaka yote na maisha yote, na ndio maana unaona hizi jezi sasa hivi zinavaliwa mpaka kwenye harusi. Badala ya suti tumeamua kuzipeleka kwenye harusi ili kutumika kama vazi maalum la harusi.
Je, muone kwa kutoa hizi sare mnaipa nafasi mpinzani wenu kuweza kuwakimbia katika lile gepu la pointi?
Sisi tulitoa sare 6 msimu uliopita tukawa mabingwa. Hii leo tumetoa sare 1. Bado tena wewe unazungumza kwamba tunaweza tukampa nafasi mpinzani wetu na hivi anafukuza watu. Lakini pia nataka niwapongeze Yanga na especially viongozi wa Yanga kwa ukubwa wao. Tunaweza, mimi naomba nitoe siri leo. Na naendelea kumuomba Mungu Matola aendelee kuwepo pale Simba. Na tutaendelea kumlipa baadhi ya zile posho posho.
Kwa nini unamwombea
Kwa nini Matola?
Nitakuwa nazidi kutoa siri za jeshi kwa sababu tuna kazi naye na tunafahamu, na ndio maana unagundua kwamba hajaweza kutoka. Kocha yoyote anayekuja Matola ataondoka atarudi, ataondoka atarudi. Nisiongee sana lakini wetu.
Mboto? Hapana shaka bado mnatamani.
Lakini pia naomba nimpongeze mtu aliyepewa majukumu na Yanga aliyewafanya Simba kuweza kuenda pre-season mara mbili katika msimu mmoja.
Ambaye ni nani
Hatuwezi kumsema kwa sababu atamgundua, ndio huyo huyo ambaye anamweka Matola pale.
anaendelea kumbakisha?
Ni jukumu letu sisi na ni jukumu la viongozi wetu kuendelea kufanya hivyo, na Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia Matola aendelee kuwepo. Kocha yote akija, Matola aendelee kuwepo. Akiwepo Matola pale, mimi nitaendelea kufurahi kufurahi na zaidi na zaidi. Wataondoka wao, lakini Matola bado tunaposha naye.
Wewe kama Mboto unawaahidi nini wana Yanga in case ikatokea nafasi ya Matola kuinguliwa pale?
Kama Matola ataondolewa, nitaumia mimi nitasononeka sana, kwa sababu ndo kuna majukumu atakao, yani mnisamehe sana, nimetoa siri.
Mboto, mchezo wa mwisho wa Young Africans kufungwa Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa ni dhidi ya Azam FC ambao leo pia mmetoa nao sare ya 2-2. Ni dhahiri shahiri kwamba Azam FC kila mnapokutana nao wanawapa mchezo mgumu.
Sina takwimu nzuri za tangu wao wameingia kwenye ligi kuu wamefungwa mara ngapi na sisi. Hilo sina, hilo nafikiri watakuwa nayo bodi ya ligi kwa sababu ndio jukumu lao wao kuhifadhi kumbukumbu. Mimi ninachokitazama kwamba Azam wako vizuri, wamecheza mpira mzuri. Yanga tuko vizuri, tumecheza mpira mzuri kwa viwango vizuri. Kwa hiyo naamini kama Azam watacheza hivi hivi, wasicheze tu kwenye mechi na Yanga. Walichokifanya kwenye mechi na Yanga basi wafanye wakikutana na KMC, wakikutana sijui na nani. Naamini na Azam naionea kwa mbali zaidi. Endapo kama Azam wataendelea kusema tunakaza kwenye mechi za wakubwa tu, Ligi nzima haina mechi tatu za wakubwa au mbili za wakubwa, ina mechi nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo Azam wamecheza vizuri na wapongeza, lakini pia naendelea kuwaambia kabisa kwamba walichokifanya kwenye mechi na Yanga waendelee kukifanya kwenye mechi nyingine, hata wakikutana na nani huko. Sasa wakienda wakifungwa, mimi nitajisikia vibaya, nitaona kwamba kwa nini wanaweka nguvu kubwa kwenye mechi na Yanga alafu kuna mazingira pia wanachemka.
Sasa Mboto,
Kama kumbukumbu zitakuwa zimekaa vizuri, Juma Shabani ni penalti yake ya kwanza leo kukosa dhidi ya Azam FC. Kuna namna hili swala limewa disappoint sana.
Mimi halijani disappoint kwa sababu kukosa penalty hata Mayele nakumbuka alishawahi kupiga juu.
Okay.
Sikumbuki nani mwingine alishawahi kupiga, yameshawahi kutokea. Kwa hiyo kukosa kwa penalti ni kitu ambacho mimi kwangu sina mashaka, na kwa sababu nilishawahi kucheza mpira nafahamu anayepiga penalti analiona goli dogo, anayepigiwa penalti analiona goli kubwa. Kwa hiyo wote wawili wale waliokuwepo pale wana pressure na wana tension.
Nikushukuru Mboto.
Asanteni sana, Mungu awajalie zote mbili kama ulivyoona.
Ubora wenu leo hasa ulikuwa wapi?
Ubora wetu sisi, timu yetu nzima ilikuwa bora.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa namna ambavyo timu imecheza, mnamhitaji Tuisila Kisinda kwenye kikosi?
Sisi tunahitaji mtu yoyote ambaye kocha anamuona mzuri. Huko ni kwenye taaluma ya watu. Kocha akimuona Tuisila anatufaa atakuja, kwa sababu hata yeye ndiye aliyemuingiza Faisal. Kwa hiyo sisi tunafuata matakwa ya kocha anachokihitaji. Kama kocha akisema kwamba huyu mimi ananifaa, basi it's okay. Sisi tuko naye.
Fiston Mayele leo hajatetema kabisa. Ni dhahiri shahiri kwamba Azam FC wamekuwa na ukuta mzuri kiasi cha kwamba Fiston kushindwa kufanya vizuri.
Fiston kuto kutetema sio mechi ya kwanza. Alishawahi kuto kutetema na Simba ile mpaka nani yule Mkojani nani yule wenye mwanya yule. Mkojani yule nani?
Nani?
ngoja ni yupi tena?
Banga Baka sijui.
Inonga.
Ana kimwanya hivi kama Mkojani. Yule jamaa kama unakumbuka mechi ile ilikuwa hivyo. Kuna mechi nyingine maanake Mayele hakuwahi kucheza mechi, hakushinda mechi zote kama unavyolifahamu. Kwa hiyo mimi nafahamu kabisa kwamba Fiston anaweza asiteteme mechi hii akatetema inayofuata.
Kipindi cha kwanza tulishuhudia kiwango cha Joyce Lomalisa hakikuwa kizuri sana, na tunaona kwamba